Hawa wachezaji wetu karibia wote wako tuliosafiri nao wako sawa na wapo tayari kwa ajili ya kuiwakilisha Namungo. Siwezi kusema tutamaliza kwenye nafasi gani. Niseme tu ligi ni ngumu, ukiangalia hata upishano wa point so mkubwa zaidi, ukiacha wale watu wakubwa wanaongoza ligi. Na wenyewe tofauti ya pointi ni ndogo. Kwa hata huku chini kwenye katikati ya nani tofauti kubwa. Kikubwa ambacho nakiangalia sasa hivi tujaribu kupata matokeo kwa mechi ya kesho na mechi ambazo zinakuja, ili zituweke tu kwenye nafasi nzuri ambayo uko mbele itatusaidia. Mashabiki wa Namungo niseme timu yao wote wachezaji wao wapo tayari kwa ajili ya kuwawakilisha kesho na kuipigania nembo ya Namungo. Kwa tuwe pamoja nao kwenye maombi na waje uwanjani. Timu yetu sinacheza mpira mzuri, kwa waje kutusapoti na kuja kuangalia mechi ya kesho na Namungo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Tunachoahidi mashabiki zetu, tupo hapa kwa ajili ya kuwapa furaha. Mechi iliyopita tumepata matokeo, nafikiri wamefurahi na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapa matokeo na kuwapa furaha katika mchezo huu unaokuja. Kikubwa sisi tuna malengo kama timu, na malengo ya timu ni kufanya vizuri. Moja, kufanya vizuri ni kufuzu katika mashindano na kuwa katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi. Walimu wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kutuandaa kufanya kilichokuwa bora katika mchezo unaokuja na michezo mingine kwa ajili ya kufikia malengo ambayo kila mtu anatamani kufika katika timu yetu. Kwa hiyo nafikiri kila ambacho mwalimu amekiandaa tutakiapply kesho na katika michezo inayokuja ili kuweza kufikia pale ambapo tulifikia msimu uliopita.
Atmosphere and the spirit in the team is very good. The whole week we have trained very intensive because we don't underrate any opponent, and Namungo is a good team. We all we know, and important is that we have a good performance, and that the tactical discipline is there, and that we take our chances. Want we have in the most of the matches we create a lot of chances and we don't score enough, and we have worked on that, and hopefully it brings up the fruits.
Yeah, what about the players?
Oh, you know, I never talk about players who are injured or players who are not there. Some players are not there, others are coming in and they do the job. You have to show that respect to the other players too. And that is what I do. I have confidence in the players who are in the match tomorrow morning, tomorrow afternoon. Yeah, if you create many chances and you don't score, what is then the problem? Then I bring the question to you, because look, I cannot sit, I sit beside, I cannot push the ball in the net, and they have to need that confidence, and we have strikers with experience. Dus hopefully tomorrow it is there. We have worked on that, of course, but when you overdo, then maybe they are over-concentrated and they are too much focused on that. You have to have a positive mind, that is all. And in the past they have showed that our strikers, they can score. Dus that they, hopefully tomorrow it is there.
Tumejiandaa vizuri kwenye mchezo wetu wa kesho. Ukiangalia na umuhimu wa mechi yetu, tunahitaji sana kupata pointi 3 katika mechi ya kesho. Kwa mechi ya kesho ni tofauti na mechi ya Ruvu Shooting. Mechi ya kesho ni ya Namungo, maandalizi yatakuwa tofauti. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mechi ya Namungo ili tuweze kukaa nafasi nzuri ya juu. Morali wetu ndo kama mechi iliyopita, maandalizi yetu ndo kama nilivyokuambia, tumejiandaa vizuri pamoja viongozi wetu nao wametupa msaada vizuri, maandalizi yetu yameweka kwenye mazingira mazuri.